Mheshimiwa Waziri, kwanza tuchukue nafasi ya kipekee kuipongeza serikali. Tunaipongeza serikali kwa ujenzi wa daraja ambao una uelekeo kabisa linaenda kukamilika si muda mrefu. Lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kusukuma huu mradi na kupeleka fedha ambazo zimepelekea mpaka sasa mradi ukiwa na 85%. Ni jambo ambalo ukweli kila mbunge amejiridhisha na kuona kwamba kazi inayotekelezwa chini ya usimamizi wa wizara yako ni unaenda vizuri sana. Kwa hiyo kamati inajiridhisha kwa mwenendo wa utekelezaji wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi. Mheshimiwa Waziri, pamoja na changamoto zilizokuwepo, kamati yako ya Bunge inaona kabisa zipo jitihada ambazo zimefanywa na serikali kupitia wizara yako kuhakikisha mradi huu unaendelezwa, na dhamira tunaiona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ana nia njema ya kuhakikisha daraja hili linakamilika, na tunaona mwenendo wa upelekaji wa fedha. Ni mradi ambao haujakwamishwa na tatizo la fedha. Tunaipongeza sana serikali. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wabunge wameshauri mambo ya msingi. La kwanza ni CSR. Kiwango ambacho kimetolewa ni fedha kidogo sana. Yaani ukiangalia fedha ambazo mradi utakapokamilika una zaidi ya bilioni 600. Fedha ambazo zimeenda kwa wananchi zimeenda milioni 50. Fedha kidogo sana. Kuombe Mheshimiwa Waziri, hili liko chini ya uwezo wako. Kwa mradi ulivyo mkubwa na uko na wilaya mbili, kuna Misungwi, kuna Sengerema, angalau kwa uchache usimamie Misungwi. Kama hitaji lao litakuwa eneo lile hawana kituo cha afya, wajengeeni kituo cha afya. Sengerema kama maeneo yale hawana kituo cha afya, wekeni kumbukumbu kwa wilaya zote mbili. Hii mtakuwa mmewasaidia wananchi, kwa sababu maeneo haya pamoja mmewalipa fidia wakaondoka wale wananchi, walikuwa na makazi yao hapa, walikuwa wanaishi kwenye maeneo haya. Sasa kitu ambacho ni cha kuwafariji ni kuwawekea kitu ambacho kitakuwa ni kumbukumbu za kutoa huduma kwa wananchi.
Naomba nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutoa ufafanuzi kwenye masuala ambayo Mheshimiwa Wabunge mmetaka tutoe kwenye uzoefu na hii threshold ya malipo kwa wakandarasi wazawa na wa nje. Hiyo skeli ya bilioni 3 mimi nakubaliana na nyinyi ni kidogo sana, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, na kwenye hili nitoe commitment kwenye local content plan ambayo tunakamilisha, tupate kibali chenu tulete semina kwenye kamati ili muone hii local content strategy ambayo nimeisimamia baada ya kuja hapa, namna ambavyo tumejipanga kutatua changamoto hizi, na kikubwa kiko kwenye thinking yetu ndani. Ukiangalia terms of reference za TANROADS zimefinya kabisa wazawa kupenya. Kwa hiyo unapoandaa terms of reference za kumpata mkandarasi kama huyu, kama kule umefinya, Hawezi kupenya. Lakini kama mkandarasi umempa mwongozo kwamba katika mradi huu mkubwa kuna moja, mbili, tatu lazima ufanye na wakandarasi wazawa, atalazimika kufanya hivyo. Hayo tunayaleta, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, tutakaporudi Dodoma, mtakapotupa nafasi tutaleta hilo wasilisho muone namna tulivyojipanga kuanzia TANROADS kwenye maandalizi ya tenda na masharti ambayo yataweka kwenye tenda ili kutoa fursa zaidi. Yote hayo tunaenda kuyaleta ili kuwanufaisha Watanzania zaidi. Hii threshold ya wakandarasi wazawa kwenye keki bado iko chini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye pia hilo linaendana sambamba na uzoefu. Unawapa fursa kwenye subcontract, wanapata keki, sehemu ya keki kubwa, lakini pia kama nchi tunapata uzoefu wa kina Majuto na ubobezi wakina marehemu Fugale. Kipindi kile unaweza ukakuta option iliyokuwepo ilikuwa ni wao kwenda nje, lakini sasa hivi option ya nje ipo, lakini pia miradi mikubwa ya ndani humu inatoa fursa kwa Watanzania kujifunza kwa vitendo kama mhandisi Majuto na wengine. Kwa hiyo kamati hii mimi niendelee kuwashukuru, mnaendelea kutupanua kifikra, mnaendelea kutusimamia vizuri, na sisi tunawaahidi hatutawaangusha kwenye haya masuala ambayo mnatuelekeza.
Hili daraja halitakuwa na tozo, kwa hiyo wananchi watalitumia bila tozo. Hiyo ndio kwa hali ya sasa hivi, yani tunavyofahamu. Ngine kuhusu teknolojia, technology transfer. Kama tulivyoeleza kwenye taarifa yetu, tumekuwa tukiendelea na kufanya kuelimisha jinsi ya daraja linavyojengwa kuanzia kwenye usanifu. Kuna wahandisi wameshiriki kwenye usanifu, tumekuja kwenye ujenzi wameshiriki, pamoja na wale ambao wako kwenye training, wale wanakuwa kwenye program ya Engineers Registration Board ambao wanakuwa wanasimamiwa chini ya mhandisi mshauri. Mhandisi mshauri anawafundisha. Kwa hiyo wako site wanajifunza. Kwa hiyo ukijumlisha na wale 21 wa mhandisi mshauri wako wa kutosha. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa kweli kwa serikali yetu, hii taasisi inayosimamia wataalamu kama Engineers Registration Board, AQRB na kadhalika, waweke zile kumbukumbu na pia kuhamasisha hao wataalamu ambao wamepata huu utaalamu waanzishe sasa nao consultancy firms zao, wawe wahandisi washauri nao wawe na makampuni, na ikiwezekana hata serikali kama itaweza iwawezeshe katika kuanzisha hizo kampuni.